Hivi tutumie mfano wa chama cha ANC ambacho wewe umekuwa memba kwa miaka mingi, pia uliwania kiti cha ugavana mwaka uliopita kupitia chama kile kile. Tuangalie chama cha Ford Kenya, chama kimekuwepo kwa muda mrefu, kina wafuasi na haswa tuangalie eneo la magharibi mwa Kenya. Hivi vyama umesema tayari hamtawashurutisha kuweza kuvunjilia mbali. Iwapo leo basi watakataa kwamba hawatavunja vile vyama, kama vile tayari tumemwona Issa Timamy akisema kwamba sisi kama ANC hatuko tayari kwa hilo. Tumemwona pia seneta wa sasa wa kaunti ya Bungoma akisema pia sisi hapo hatukubaliana hayo, na vile vile upande wa chama cha Chapchap Maendeleo Chapchap pia wamesema hapana. Basi wakikataa kuvunja vyama vyao, mnapanga kuwachukulia hatua gani?
Hakuna hatua tutachukua. Ile kitu tutasema kwamba ni lazima tuwe na strategy. Unajua hatuwezi kuwa kwamba unachoma nyumba nzima kwa sababu ya panya ameingia kwenye nyumba. Unajua ni tutapata njia ya kufanya kazi pamoja, lakini pia tu ni kuwauliza kwamba unajua wanaweza kataa leo ndio. Ni kama mrembo. Unajua mrembo ukimtafuta siku ya kwanza ukianza kuongea naye anajifanya hataki. Siku ya pili unampeleka saloon. Baadaye utapata ile kitu unatafuta. So tuko polepole, tunakubali kwamba wanakataa kwa saa hii, lakini tukizidi kukaa nao na kuwaelezea zile advantages za kuweka vyama zetu pamoja, niko na uhakika watasikia. Lakini pia nataka kuwauliza hawa watu ambao wanasema ati hawawezi vunjilia vyama mbali. Unajua, it is politically unsustainable and not viable kuwa na chama ambacho kiko na wabunge wawili, kwa sababu unapata kwamba chama, kwa mfano chama kama Chapchap iko na wabunge wawili ama watatu sijui.
Kwa mfano
Sasa hata hao wabunge wakitoa pesa zao zile ambazo wanatoa kama kila mwezi kwa chama contribution, tuseme 20,000 20, haiwezi lipa hata rent ya ofisi yao hata moja, rent peke yake. So hata kama hiyo tu assume hiyo ni biashara, inamaanisha hiyo ni biashara ambayo inaenda hasara. Na biashara ambayo inaenda hasara, kwa nini ufanye biashara ambayo inaenda hasara? Sisi tunataka kwamba tukuje tushikanishe hizi vyama pamoja. Na nimeambia hao watu wa Ford Kenya, haswa ule seneta wa Bungoma ambaye anasema hawezi, ndio yeye ameingia juzi, labda haelewi maneno, kwamba tukianza kufikiria ati ni lazima iwe Ford Kenya kivyake, ni nani atapoteza? Kwa sababu kama wana insist kwamba at parliamentary level ama ward level at Ford Kenya waweke candidate, ANC waweke candidate, UDA waweke candidate, hivyo ndio nataka, si ndio? Basi vile vile wakubali tukishafika katika National Assembly wakati wa kumchagua speaker, basi speaker Ford Kenya wa field candidate wao wa speaker, ANC walete candidate wao wa speaker, alafu pia sisi UDA tulete candidate wetu wa speaker, alafu tuone nani atashinda hiyo kura. Utapata kwamba Ford Kenya wako na wabunge watano, ANC wako na wabunge wa sita, UDA tuko na wabunge 156. Nani atashinda hiyo kura? Inamaanisha kwamba Wetangula hata haikuwa speaker. Ukienda kwenye Senate, tukisema kwamba ile PA ya Mheshimiwa Kingi waeke candidate wao kwenye Senate, Ford Kenya waeke, alafu UDA waeke, PA haina seneta hata mmoja. Nani atapigia Kingi kura kwenye Senate? Itamaanisha Kingi hatakuwa speaker kwenye Senate. So wasikatae na kwamba na wajue kwamba madhara ya kukataa ni hao wataumia.